Waman raha fi saati thaniya, na yule atakayekwenda katika wakati wa pili ambaye amefanya hivyo, ameoga vizuri kabisa, uogaji wa josho la janaba, fakaannama qarraba baqaratan, kama vile amejikurubisha kwa Allah kwa kuchinja ng'ombe, kisha kiasi akala yeye na watu wake, na kingine akatoa sadaka na kutoa zawadi kwa watu wengine. Thawabu zake zitakuwa nyingi naye, lakini atashinda na yule wa kwanza ambaye aliyechinja badana. Naam. Waman raha fi saati thalitha fakaannama qarraba kabshan aqrana, na yule atakayekwenda katika wakati wa tatu anakuwa kama yule ambaye aliyechinja mbuzi beberu akrana, lenye pembe, ikiwa na maana kwamba katika mbuzi beberu iko na pembe inakuwa na thamani kuliko mbuzi wengine, kanana kwa ni mkubwa. Kwa huyu akamchinja taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, na akatoa nyama, na maana atakuwa na fadhila na thawabu, lakini hazitozidi kumzidi yule wa ng'ombe, sababu ng'ombe ni mkubwa kuliko mbuzi. Waman raha fi saati arabia fakaannama qarraba dajaja, huyo anakuwa kama vile amechinja kuku. Unajua kuku alivyo sasa, sijui utagaia watu wangapi, utagawa vipande vipande ili watoshe mtu mmoja. Ina maana thawabu zake zinapungua.